Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu uweze kuzifahamu dawa mbadala 8 zinazotibu ugonjwa wa UTI. Naam, ni dawa tofauti tofauti 8 ambazo zinatibu ugonjwa wa UTI. Hiki ni Chakula cha Ubongo, ndugu yako, rafiki yako hapa, Dastan Fredi Kamala. UTI ni maambukizi ya bakteria katika njia ya mkojo. UTI ni moja ya ugonjwa unaowakumba sana wanawake, ingawa hata wanaume pia wanapatwa na ugonjwa huu wa UTI. Zaidi ya wanawake milioni 8 wanaugua ugonjwa huu kila mwaka huko nchini Marekani. Vivyo hivyo hata hapa nyumbani Tanzania, ugonjwa wa UTI umekuwa ugonjwa sugu mno kwa wanawake hapa nyumbani. Kama ulishawahi kupatwa na ugonjwa wa UTI, basi hutazisahau dalili zake ambazo mara nyingi huanza kwa hitaji la hafla la kutaka kwenda kupata haja ndogo, na unapofika msalani mara baada ya kutoa kiasi kidogo cha haja ndogo, utaanza kusikia maumivu kwenye kibofu cha mkojo. Katika dalili kubwa ya ugonjwa wa UTI zaidi utaishia kujisikia homa, baridi kali, maumivu nyuma ya mgongo na hata damu kutoka pamoja na haja ndogo pia kutoka. Habari njema ni kuwa kuna dawa mbadala, dawa ambazo zipo tu majumbani, unaweza kuzitumia na ukajikinga na hata kujitibu na ugonjwa wa UTI. Lakini tuangazie kipi kinachosababisha ugonjwa wa UTI. Kinachosababisha ugonjwa wa UTI ni pamoja na kisukari, maumivu ya mishipa, ajali katika uti wa mgongo, ushoga, usafi duni, upungufu wa maji mwilini, kushikilia mkojo muda mrefu, kurithi, kuongezeka ukubwa kwa kibofu cha mkojo au mawe kwenye figo. Hizo ni baadhi ya sababu ambazo huenda zikapelekea ukapata ugonjwa wa UTI. Tuangazie baadhi ya dalili za kawaida na zisizo za kawaida za ugonjwa wa UTI. Baadhi ya dalili ni pamoja na kusikia maumivu wakati wa haja ndogo, kwenda haja ndogo mara kwa mara, kupatwa hafla na hitaji la kwenda kujisaidia haja ndogo, maumivu kwenye kibofu cha mkojo, haja ndogo kukutoka pasipo wewe kutaka. Lakini dalili nyingine ni hali ya kusikia kuungua wakati ukijisaidia haja ndogo. Lakini pia dalili nyingine ni kujisaidia haja ndogo yenye damu. Lakini kingine, harufu nzito au mbaya ya mkojo, yaani harufu mbaya ya haja ndogo. Kusikia homa, kusikia baridi, kupatwa na homa, kutojisikia vizuri na kujisikia uchovu. Hizo ni baadhi ya dalili za kawaida na zisizo za kawaida za ugonjwa wa UTI. Sasa moja kwa moja tuangazie dawa tofauti tofauti 8, dawa mbadala ambazo zinatibu ugonjwa wa UTI. Dawa ya kwanza inayotibu ugonjwa wa UTI ni zabibu nyeusi na zabibu nyekundu. Zabibu nyeusi na zabibu nyekundu ambazo zote zinatokana katika mti wa aina moja na zina sifa sawa ya kudhibiti bakteria. Katika utafiti mmoja, juisi ya zabibu nyeusi iligundulika kuwa na uwezo mkubwa wa kudhibiti ugonjwa wa UTI. Hivyo nikwambie ndugu yangu, pendelea kutumia juisi ya matunda ya zabibu nyeusi au zabibu nyekundu. Tumia glasi 2 mpaka glasi 4 kwa siku. Fanya hivyo mara kwa mara, hiyo itakusaidia kujikinga na hata kutibu ugonjwa wa UTI. Tiba ya pili ya ugonjwa wa UTI ni nanasi. Kula nanasi mara kwa mara. Hii ni mbinu nzuri kabisa katika kudhibiti maambukizi katika njia ya mkojo. Kwenye nanasi kuna kimeng'enya muhimu sana kijulikanacho kwa kitaalamu kama bromelain. Katika utafiti mmoja, watu wenye UTI waliopewa hii bromelain sambamba na antibiotiki zao walifanikiwa kuondokewa na maambukizi ya UTI.
Hivyo ndugu yangu nikwambie, kula vipande 3 mpaka 5 vya nanasi. Fanya hivyo kila siku. Hii itakuweka mbali na ugonjwa wa UTI. Tiba ya tatu ya UTI ni maji ya kunywa. Kama unasumbuliwa na UTI au inakutokea unapatwa na ugonjwa huu mara kwa mara, basi hakikisha unakunywa maji ya kutosha kila siku, walau glasi 8 mpaka glasi 10 kwa siku. Maji yenye joto la kawaida, yaani yale ambayo hayajawekwa kwenye friji, ni mazuri zaidi. Mara nyingi mtu mwenye UTI huwa ana upungufu wa maji mwilini, na ikiwa atauchunguza mkojo wake ataona ni wa rangi ya njano. Kunywa maji ya kutosha kila siku. Matokeo yake bakteria wote wanaokupelekea upatwe na UTI watalazimishwa kutoka nje ya mwili kupitia mkojo utakaopata kutokana na kukojoa mara kwa mara. Hiyo ikiwa ni matokeo mazuri ya wewe kunywa maji mengi. Na mwisho wa siku utaona baada ya siku 4 mpaka siku 7 hata rangi ya mkojo wako inabadilika na kuwa mweupe kabisa. Tiba ya tatu ya ugonjwa wa UTI ni kunywa maji mengi. Tiba nyingine ya ugonjwa wa UTI, tiba ya 4 ni vitamini C. Vitamini C husaidia kuzuia uzalishwaji wa bakteria wabaya mwilini. Baadhi ya bakteria wanashauri mtu atumie mpaka miligramu 5000 za vitamini C kwa siku kwa mgonjwa anayesumbuliwa na maambukizi ya mara kwa mara kwenye njia ya mkojo. Vitamini C hukifanya kibofu cha mkojo kubaki na afya kutokana na asidi yake safi kwenye mkojo, kitendo ambacho ni muhimu katika kuwazuia bakteria wabaya kufanya makazi kwenye kibofu cha mkojo. Ukiacha machungwa, vitamini C inapatikana pia kwa wingi katika juisi ya ubuyu na kwenye mlonge. Hakikisha unapata kiasi cha kutosha cha vitamini C kila siku ili kujikinga na hata kujitibu na ugonjwa wa UTI. Tiba ya tano ya ugonjwa wa UTI ni kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu ni mojawapo ya tiba mbadala ya nguvu kabisa katika kutibu maambukizi kwenye njia ya mkojo. Kitunguu swaumu ni dawa nzuri dhidi ya bakteria na virusi, na hivyo moja kwa moja kuwa muhimu katika kutibu ugonjwa wa UTI. Na hapa nazungumzia UTI ya jumla na hata ile ya kibofu cha mkojo. Hiyo yote ni kwa sababu kitunguu swaumu mojawapo kati ya kazi yake ni kusafisha mkojo. Basi ni dhahiri kabisa inafaa kutibu ugonjwa wa UTI. Namna ya kutumia kitunguu swaumu: chukua kitunguu swaumu, menya punje 6 na kisha zikatekate hizo punje vipande vidogo vidogo, na kisha meza kama vile ambavyo unavyomeza dawa. Meza na maji vikombe 2. Fanya hivyo kila unapoenda kulala. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Yaani kabla ya kwenda kulala, menya punje 6 za vitunguu swaumu, katakata vipande vidogo vidogo, alafu meza ukitumia maji ya kunywa vikombe 2. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Ugonjwa wa UTI utakwenda kupotea moja kwa moja. Tiba ya sita ya ugonjwa wa UTI ni limao. Naam, limao au ndimu. Weka vijiko vikubwa 5 vya juisi ya limao au ndimu na uongeze maji ili kupata robo lita na unywe kutwa mara 3. Pia unaweza kuongeza asali vijiko vikubwa 3 ndani yake. Mchanganyiko huu wa limau na maji ya vuguvugu utakuondolea maumivu yatokanayo na ugonjwa wa UTI na hata kuzuia kutokwa na damu kama matokeo ya maambukizi ya UTI hasa kwenye kibofu cha mkojo. Hivyo limau au ndimu ni tiba nzuri ya ugonjwa wa UTI. Tiba ya saba ya ugonjwa wa UTI ni unga wa majani ya mlonge. Naam, unga wa majani ya mlonge. Tumia kijiko kimoja cha chakula ndani ya uji au ndani ya juisi ya matunda kikombe kimoja, yaani robo lita, au katika maji ya vuguvugu kijiko kimoja, kikombe kimoja cha maji, yaani robo lita. Kunywa kutwa mara 3, au unaweza pia kuongeza kijiko kimoja cha unga wa mlonge kwenye mboga ya aina yoyote ile au katika wali. Tumia kwa mwezi mmoja mpaka miezi 3, au tumia tu kila siku muda wote wakati wowote. Itumie kama kinga ya mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Naam, tumia kijiko kimoja cha chakula cha unga wa mlonge, tia kwenye uji au ndani ya juisi yako ya matunda, au chukua maji ya vuguvugu robo lita, weka humo unga wa mlonge kijiko kimoja. Uwe unakunywa kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Itakuwa nzuri mno. Lakini pia unaweza ukaweka unga wa mlonge kwenye mboga yako au katika wali, itakuwa safi kabisa. Tumia mara kwa mara unga wa mlonge, ni tiba na kinga dhidi ya magonjwa lukuki katika mwili wako. Tiba ya nane ya ugonjwa wa UTI ni mshubiri au wengine tumezoea kuita aloe vera. Unaweza ukawaza ni vipi unaweza ukapata jeli ya mshubiri. Chukua mualoe vera, uchane katikati, yale maji maji yake, utomvu utomvu wake mzito ule, ile ndiyo jeli ya mshubiri. Pata hiyo vijiko vikubwa 4, changanya na maji ya kawaida ili kupata kikombe kimoja au robo lita. Changanya vizuri mchanganyiko huo na unywe kutwa mara mbili kwa siku 3 hadi wiki 2 au hadi pale ambapo utapona. Unaweza pia ukaongeza asali ndani yake vijiko vikubwa 3 ili kupunguza ukali wa dawa. Naam, chukua aloe vera jeli yake, maji maji yake yale vijiko vikubwa 4, changanya kwenye maji robo lita, alafu uwe unakunywa kutwa mara mbili kwa siku 3 mpaka wiki 2. Ili kupunguza uchungu, kuondoa makali yake, unaweza ukaongeza humo vijiko vikubwa 3 vya asali. Tumia hiyo, ni nzuri mno. Naam, nimekusogezea tiba tofauti tofauti 8 za kutibu ugonjwa wa UTI. Lakini vipo vitu vya kufanya ili kujikinga usipatwe na UTI. Ni yapi hayo? Moja, ongeza unywaji wa maji ya kunywa kila siku au juisi ya matunda. Na juisi ya matunda ni iwe juisi ambayo umetengeneza mwenyewe nyumbani au juisi ambayo imetengenezwa nyumbani. Kunywa juisi mara kwa mara ama kunywa maji safi na salama mara kwa mara. Lakini mbili, epuka vinywaji baridi. Epuka pombe. Pia epuka chai ya rangi na kahawa. Tatu, penda kuwa msafi. Naam, uwe msafi hasa katika njia ya haja ndogo. Nne, mara zote jitawaze kutoka mbele kurudi nyuma na si nyuma kuja mbele. Naam, mara zote jitawaze kutoka mbele kurudi nyuma. Na pia kingine, epuka kuchangia na wengine vifaa vya bafuni. Lakini tano, kingine cha kujikinga usipate UTI, jitahidi kupata haja ndogo mara baada ya tendo la ndoa. Ukimaliza kufanya tendo la ndoa, jitahidi uende kupata haja ndogo. Hiyo itakuweka mbali na ugonjwa wa UTI. Lakini kingine, usiushikilie mkojo muda mrefu. Mara usikiapo kutaka kwenda kupata haja ndogo, mara moja nenda kajisaidie haja ndogo. Lakini kingine, vaa nguo za ndani zilizotengenezwa kutokana na pamba. Naam, nguo yako ya ndani hakikisha imetengenezwa na pamba. Lakini kingine, epuka kutumia caffeine. Na kingine hapa cha kumalizia, epuka tendo la ndoa kinyume na maumbile. Ewe kaka, ewe dada, ewe mama, ewe baba, epuka kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile. Hii imekuwa sababu kubwa kwa wanawake, wanaume wengi wao kuugua ugonjwa huu wa UTI bila kupona. Umekuwa kwao ukijirudia mara kwa mara. Mapenzi kinyume na maumbile ni dhambi kubwa, ni makosa makubwa, ni uchafu mkubwa. Hiki ni Chakula cha Ubongo. Nami ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, swahiba wako wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran, mpaka wakati mwingine.